Kila siku katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, ikiwa utasikia kwa bidii kuyafanya maneno yote nikuagizayo hivi leo, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Wewe amekuonyesha mimi nitakuwa nani? Amekuonyesha nimepata gari? Mpumbavu! Huyo Mungu aliyekuonyesha Mbarikiwa nina watu 100,000, mpumbavu. Kamwambie Mbarikiwa amesema Mungu, wewe Mungu uliyesema Mbarikiwa amekuwa na watu 500,000 anafanya ibada kwenye uwanja wa mpira. Kamwambie wewe na Mungu aliyekwambia mpumbavu. Mbarikiwa alishaambiwa akifanya yote kwa bidii, akayatunza kwa bidii, atatukuzwa juu ya mataifa yote, sio juu ya watu 500,000. Mimi nakujaga wapumbavu tu wengi wengi. Njia yako niingia nimuone wa rohoni. Wewe Biblia ni ya rohoni kuliko dini uliotoka. Inakujaga mingi, mchungaji, nina maneno special. Tuonane ofisini. Sema ongea huko huko kwenye simu. Mchungaji, nipe namba yako na jambo nyeti sana. Na jambo muhimu, Mungu amenionyesha hatima yako. Namtumia namba za wahudumu, watumia hao. Unaenda mchungaji, anakupigia. Hili ni la kuongea na mchungaji mwenye anasema mpendwa, utaratibu. Ongea kwanza hapa. Nikieleweka ndo atapelekewa. Nina jambo ambalo yani mchungaji Mungu amemkusudia makubwa, hayo makubwa ongea. Yaani nimeona ana watu hapo pamejaza. Naona watu. Naona watu pamejaa hapa. Mchungaji alishaonyeshwa na Biblia yuko juu ya mataifa yote. Alishaonyeshwa na Biblia mataifa yote yanamwita mwenye heri. Mataifa yote yanamwita mwenye akili. Alishaonyeshwa na Biblia. Au tusome ndoto, tusome hizo ndoto. Au tusome. Au tusome. Sasa nataka kuwachukua watu hapa. Nataka kuchukua watu hapa. Kumbukumbu 4, nataka kuchukua watu hapa. Nataka ufahamu. Kumbukumbu 4 mstari wa 6 kwa ajili ya wakati. Kumbukumbu 4 mstari wa 6. Tusome hayo. Ehe.
Kumbukumbu la Torati
Anzia 5 pengine ili tujue kinaongelewa nini. Ehe.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 5 unasema, angalieni, nimewafundisha amri na hukumu.
Imeandikwaje? Angalia nini? Ametufundisha amri na nini? Au ametufundisha ufunuo? Ametuambia tutakuwa tunaota ndoto. Ametufundisha amri na nini? Sikia, tunasemaje?
Vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kuimiliki.
Kama Bwana alivyoniamuru,
Zishikeni basi, mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Zishikeni basi, mkazitende, hekima yenu na akili zenu Nao watasemaje? Mataifa yatasikia nini? Ufunuo. Yatasikia ndoto, yatazisikia hizi amri na sheria, na baadaye yataona hawa wametokana na sheria zile, ndio maana wana akili na hekima inayoshangaza. Soma 28 Kumbukumbu mstari wa kwanza. Uniambie kama kuna ndoto unaweza ukajiotea zaidi ya hiyo. Wewe waambie mimi usinitishe. Tusitishane.
Umeelewa? Sitishane. Mimi kama umeniotea ndoto, nenda kalale nayo. Kwenda nayo. Kesho utanikuta niko bora kuliko ndoto uliyoota. Sizikatai ndoto, lakini siaminiki ndoto ya mtu aliyeshindwa kuniotea mimi. Siamini. Utanioteaje ndoto wewe? Unataka kwa kuniingilia? Sababu katika watu wanaotaka kuishi kule ni wanaoota ndoto sana. Nataka natafuta njia ya kuniingilia. Mimi ukija na ndoto zako na nikapige kazi. Hapa hakuna kufanikiwa kimiujiza, hakuna kufanikiwa kwa instructions, kwa kanuni, kwa principle, si ndio mwalimu? Hakuna kufanikiwa kwa kanuni. Wewe unaona sasa ulivyonenepa kichwa. Kanuni. Wewe unaona kefa pametakata. Kakitambi kwa mbali. Sisi hapa hatuna cha miujiza, miujiza, miujiza. Pokea muujiza wako, pokea nyumba yako, pokea gari yako. Bwana analeta. Hakuna cha pokea, pokea. Hapa ni kanuni, fuata maelekezo. Ukishafuata hii njia kule mbele imenyoka, utastawi na kufanikiwa kila uendako. Nasi kila kunapokucha unakuta kila uchao ni afadhali ya leo kuliko jana. Kila uchao ni afadhali ya leo kuliko jana. Hatuna ndoto yote, hakuna anayesimama hapa nimeona njiwa ameshuka kwenye mabega. Ashuke, asishuke, kila kuchapo ni afadhali ya leo kuliko ya jana. Na tuna wimbo mmoja tunasema ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo moyo kunyamaza, kukesha, kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Umeelewa? Pale zimetaja vyanzo vya sikukuu kama vitatu. Cha kwanza, kuosha dhambi, kilicho mwishoni kinasababisha sikukuu. Cha pili, kutaja jina la Bwana. Vyote viwili viko vyote viwili, kimoja ni kutaja, kingine ni kukesha na kuomba tu. Ni A na B hapo. Hivyo vyote vinaongoza miguu ili isijikwae katika njia. Mpendwa, sisi hapa hatusubiri utaota ndoto, uote usiote, mwaka ujao utakayoyakuta yananoga kuliko uliyoyakuta sasa. Baba zetu hawa hawakufanikiwa kwa ndoto, hawakufanikiwa kwa ndoto. Msome Yesu, sema nina Yesu aliendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya! Samueli hakuliacha neno la Mungu lidondoke wapi? Alipofika kule mbele ilikuwaje? Akawa wa ajabu. Naongea maajabu ya ushirikina. Amen. Najua naongea vitu vigumu sana kwa watu wa rohoni. Vigumu sana. Uamini ndoto, naamini ndoto zilizo sawa na kipaumbele changu. Ndoto zote nikiota lazima niipimanishe na nataka kwenda wapi. Nataka mimi ndoto tu mzima unazipuuzilia mbali. Ulete wewe niote mimi. Sasa wewe kaa pembeni. Chana mimi. Kaa pembeni. Mimi naenda pale ni zaidi hapa. Naenda pale. Nafuata andiko.